Ni mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Diamond Platnumz hapa pamoja na timu Zari. Sasa Diamond bwana ameweza kuposti hapa video ambayo inaonyesha yale magari yake ya kifahari kwenye Insta story kule, magari yake ya kifahari ambayo mama Diamond aliweza kupiga hapo picha na Diamond Akaja, video na Diamond akaja akasema kwamba lengo letu ni kuhakikisha kwamba familia zote duni hazikati tamaa, yaani kupitia sisi familia zote duni tunazi-inspire zisikate tamaa, kwamba kila kitu kinawezekana, kila kitu kinawezekana.
Video. Inspire. Kwamba tamaa, pambaneni.
Sasa Diamond bwana, baada ya kuposti video hii akaja akasema kwamba I can't wait to move in to my new mansion. I can't wait to move in to my new mansion. Manake siwezi kusubiri kuhamia kwenye jumba langu jipya.
Kwa maanake muda sio mrefu anaingia kwenye nyumba yake mpya.
Sasa kidogo hapa mimi na swali. Juzi hapa Sallam SK aliweza kufanya interview na kusema kwamba Diamond ndo kwanza kanunua
Kanunua kiwanja, eneo kubwa.
Baba Levo anasema
Diamond nyumba anayojenga itatugharimu au itatuchukua miaka 40 kwa wasanii wengine kujenga nyumba kama ile.
Manager anasema
Kanunua eneo sasa hivi kwa sababu anakuambia changamoto haujaanza.
hata ujenzi kwa sababu aliulizwa ujenzi umeshaanza, akasema bado, Ndo kwanza tumenunua kiwanja.
Bado. Ndo kwanza kachukua eneo sasa hivi. Sio kiwanja kachukua, kwa sababu nakwambia pale anapoishi sasa hivi hamna parking ya magari, kwa sababu magari pale uwanjani yanatosha tu magari ya Diamond. Hata wageni wakija wanapaki magari nje. Akachukua eneo kubwa kwa hiyo ili kuweza kujenga nyumba ambayo itakuwa ni nyumba kubwa, alafu hata kama wanakuja na watu wageni wengine wanakuwa wanapata sehemu ya kuweka yale magari
ili kusiwepo tena mbanano.
Kwa maana yake yeye ilikuwa ni kauli ya meneja wake. Sasa hatujui sasa yupi ni mkweli kati ya meneja na wale machawa.
Mhusika mwenyewe ila anasema tena
Suni manake anahamia kwenye nyumba yake.
Ipi sasa?
Kwa hiyo manake hapo kunakuja changamoto. Huenda manager pia sio kila kitu lazima utoe siri za msanii wako.
Za kambi.
Sio kila kitu lazima ukiongelee, kwa sababu kama yeye mwenyewe hajakwambia kaongelee kitu fulani, afu kaja ukakiongelea sometimes inakuwa sio issue. Anaweza kasema tu hivi sometimes kama kupoteza manyani, kupoteza miluzi mingi na kupoteza umbwa. Kwa hiyo kuongea vile anasema hey, huyu mshikaji hana hata nyumba, kwa sababu sidhani kweli kama sasa hivi Diamond mpaka sasa hivi kweli ameweza ananunua magari ya bia, anafanyeje nini vitu tofauti vikubwa, halafu hana nyumba.
Sasa na kiwanja amekwambia.
Sasa kiwanja kwa mpaka yani maana yake mimi nataka niungane na Diamond kwamba muda sio mrefu anahamia kwenye nyumba yake. Ile kauli ya manager ile
Labda ya kupanga tena nyingine, labda ya kupanga nyingine ambayo itakuwa sasa na parking kubwa.
Inapo amesema my house. Mimi naamini sana katika neno my. Naamini sana katika neno my.
Unaamini sana katika my.
Umiliki, yani ule umilikishi ule ndo aga nauamini sana. Kwa hiyo mimi naamini kabisa ile nyumba itakuwa ni ya kwake. Huenda tu aliamua kwa sababu Baba Levo kile anaongea vile anajiamini, anajua Baba Levo kuna vitu vingine wanamuona kama vile ni mtu fulani ambaye ni lopo anaongea sana, lakini anaongea vitu vingine ni point, kwa sababu magari anaanza kuongea zamani kwamba inakuja gari hilo la blue, na alitaja na rangi kwamba kuna gari la blue, na kweli imekuja gari la blue mpaka sasa anajiita blue chawa. Kwa hiyo mimi naamini kabisa ni mtu ambaye anaongea vitu vingine inakuwa ni ya kweli.
Sasa Zari Nation hapa akaja akasema kwamba papa, vitu vingine ukaaga kimya basi. Haya sasa sijui mtasema na nyumba ni feki. Anasema olo ni olo, hongera sana Simba kwa mjengo mpya. Huyu hapa akaja akasema kwamba muache awakere Kimavi apate mwaho. Utasikia anasema Mama Tindo kamshauri ajenge nyumba feki. Mwingine sasa kwamba huyu naye sasa ataonekana mshamba kama mimi, kila kitu mpaka atuambie, ila maisha ya kuishi mitandaoni ni kazi kweli kweli, kila kitu mpaka utaarifu wananchi. Anasema kwamba ila all ni all, hongera sana. Mwingine anasema kwamba keep preparing, kwamba keep papaling, anasema them Baba T. Mwingine anasema kwamba hongera sana papa, kwa sababu kwamba watasema na nyumba pia ni ya kusaga. Kwa sababu kwamba watagugo mpaka wapate lengelenge. Kwa sababu kwamba nimependa caption yako, vitu vingine viwe ni siri tu. Kwa sababu kwamba Kwa sababu kwamba hongera sana papa.
Sio kitu anakitoa nje.
Kwamba hongera sana Papa T, show them. Kwa sababu kwamba hongera sana papa. Kwamba hongera sana Baba T, ila ungenyamaza mengine kweli. Kwamba ungenyamazia mengine kama ambavyo amesema Zari Nation.
Okay.
Wamesema kwamba nyumba yenyewe ni feki in Kimavi voice.
Kwamba hadi nyumba atakuja kosoa aseme ni fake.
Sasa nyumba hiyo vipi sasa?
Tusubiri tuone kwa sababu msika ndo kashasema hivyo kwamba muda sio mrefu huenda kweli ana nyumba yake.
Watu walilalamika sana bwana kwamba Diamond anunua magari ya bei anaacha kujenga.
Lakini anasema kujenga si nini. Unajua sometimes pia nyumba ya ndoto yake, unajua unajikuta mtu ana dream house yake ya kwamba mimi nataka niwe na nyumba ya hivi na hivi na hivi.
Kama gari ambavyo ilikuwa gari ya ndoto yake.
Kwa hiyo inachukua muda mrefu kuja kukamilisha nyumba kama hiyo. Kwa ndio maana mshikaji alizinda huenda, lakini huenda mshikaji kaona hivi kipindi kile anafanya interview pale Wasafi aliongea kuhusu swala la nyumba, alimuuliza akasema kwamba alimuuliza kwamba ile nyumba kwa nini watu wanasema kwamba unashindwa kununua ile nyumba kwa sababu inauzwa 1.5 bilioni. Kwa nini unashindwa kununua? Kwamba ile nyumba haina vigezo ambavyo mimi navitaji, ila nyumba mimi nayojenga kuna vipengele.
Na vitaji. Na huenda pia katika dreams za Diamond kabla hajafanikiwa alitaka kwanza aanze kununua gari kabla ya nyumba. Hiyo ipo.
Anzie gari, anzie magari.
Hiyo ipo hiyo.
Kwa kama mimi nikipata hela nanunua kwanza gari.
Nanunua kwanza gari kali ambalo ni dream car yangu.
Sawa.
Alafu baadaye ndo nafuata dream house yangu.
Unakuja kujenga nyumba. Lakini akasema sisi tunachoamini kashatuahidi kwamba muda sio mrefu, kwa sababu hata kama ukishasema kwamba muda sio mrefu, hata kama ukihamia mwaka 2027 30, sio muda mrefu, fresh tu.
Bado sio muda mrefu.
Sasa kwamba ni kawaida mwamba atakuwa ameingia nyumbani kwake.
Kwa ujenzi wa nyumba.
Lakini sasa akija mpaka na jeti afu bado umepanga, watu wasema, watu ndo wale wanaanza sasa zile imani za ovyo ovyo. Washazuiliwa masharti ya waganga. Masharti ya waganga wasema usijenge nyumba, ukijenga nyumba zikaungua. Na itakuwa jeti kama inakuja kweli, basi yawe sehemu yake au anaishi kwake, ili kuweza kupunguza maneno ya watu. Jeti ikitua Bongo au anaishi kwake.
Ndugu yangu, ukiishi kwa kusikiliza watu nafikiri utatoboa.
Hamna ndugu yangu, watu unajua watu wanaongea mpaka unahisi ni ukweli. Kwa hiyo inabidi sometime uishi nao tu hivyo, wakubalie.
Kisha na watu ukiishi kwa kufuata watu ndugu yangu utoboi.
Wasikilize. Sasa utafanyeje ndugu yangu? Unajua mtu anamiliki hadi jeti afu kapanga nyumba. Mwenye nyumba anakuambia sasa kale kaela kangu afu na ndege inakuwa sio poa. Sometimes vitu vingine kuviepuka.
Hamna mwenye nyumba mwenyewe anaogopa kukudai.
Hapana. Ukikaa kimya lazima nikunyokea waya hata kama ni nani, hata kama ni waziri mimi lazima kupia. Sasa mheshimiwa, naona muda umeenda sasa hujaleta langu vipi? Uone mimi na ndege mimi unaendai ovyo ovyo. Lazima kidogo heshima iwepo kwenye mali za watu.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sitopita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.